Akasema kwamba kuna national leader.
Malizia.
National leader ambaye alifukuzwa in a national stage kwa sababu of being tribal. How can that person be national? Mara nyingi mimi ni mchanganuzi wa maswala ya maendeleo, sipigangi kelele ya vyama wala kabila wala party leader kama jinsi yeye anavyopenda.
But you are fully obsessed with Rigathi Gachagua.
But at the end of the day, at the end of the day lazima tukubaliane kwamba facts na the fact that you are irritated
Rigathi Gachagua ni maendeleo ya kaunti gani?
Tuachane na hilo swala, Paluget, kuhusiana na tume ya IEBC. Unahisi tume ya IEBC Imejitayarisha?
Namaanisha kwamba kuna mahali nimeguza kidonda. Tayari nafikiri IEBC for the first time nimeona kwamba Ethekon mwenyewe ameweza kuipa kipaumbele Ol Kalou zaidi hata ya zile constituencies zote ambazo tumefanya by-elections, including Mbeere. Hii ameifanya on a personal level kuhakikisha kwamba, unajua, kuna wakati ambao mimi nilikuwa naona kwamba kama itaendelea hivi, si wanaweza hata nullify these elections, kwa sababu at the end of the day unaona watu wanapigana, imekuwa mzozo mingi, lakini yeye mwenyewe akajitoza kule na akaifanya in a personal way, in such a way that ukiangalia kwa sasa zile ballot papers zote zimeweza kufika, all the ROs wako, polisi wako, na ni watu wa Ol Kalou wakuje tu wafanye their civic duty kesho subuhi na mapema, na by the end of the day tutakuwa na results na mambo mingi tutaiachia hapo kwa sababu tutakuwa tumejua mshindi.
Njeri Kahiga, kuhusiana na hii swala la matayarisho.